Tutafanikiwa. Ahadi ya Mungu inatupatia uhakika kwamba tutafanikiwa. Amen. Wafalme wa Pili 6:13, 16.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Akasema, kwendeni mkaangalie pahali alipo, nipate kutuma watu kwenda kumchukua.
Ndio.
Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Hivi akatuma farasi kule na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakazunguka mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, wakati mtumishi wa yule mtu wa Mungu alipoondoka
Mtumishi wa mtu wa Mungu akaondoka kwenda nje,
na kwenda nje, kumbe jeshi la watu na farasi na magari yamezunguka mji ule.
Oh, la, la. Na magari Sasa wako chini ya ulinzi.
Mtumishi wake akamwambia, ole wetu, bwana wangu.
Ndio. Ole wetu, Kile mwenye iko maono ya Mungu anaogopaka vile iko naona. Ukitaka macho yako ipate neema, ingia mu maono. Utaogopa venye haviwezi ogopewa. Ahadi ya Mungu itakufanya usiogope. Ole wetu, eh?
Ole wetu, bwana wangu, tutafanya nini?
Ndio. Tufanye nini? Anaogopa lakini hana solution. Inabidi afanye recours kwa bwana wake. Bwana, vitu vinajikomplike, mwenyeko na solution ni wewe. Acha nikwambie, njia moja ikifungwa, ingine itafunguka. Usiwaze kama Mungu aliumbaka njia moja. Hii inafungwa juu ingine ifunguke. Huyu akikuacha juu huyu akuye. Na maombi yetu ni kwamba mabaya yatoke, mazuri yaingie. Lakini kuna pia watu ambao lazima watoke ili wazuri zaidi waingie. Haleluya, haleluya. Akasema tunapata shida, lakini ole wetu, tufanye sasa nini? Kila siku kwa natafuta jibu kwa Mungu utafanikiwa. Usikuwe unajisumbua kutafuta jibu wewe. Mwenye na jibu ni nani? Mwenye na neno la mwisho ni nani? Haiko machawi, haiko matate, haiko wa anko, ni nani? Haiko jirani, haiko mume, haiko mke, ni nani? Ni Mungu. Mwachie nafasi ya amue juu yako leo. Sifa kwa Yesu. Tutafanya nini?
Nini? Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi
Akajibu, usiogope. Ndio. kuliko
wale walio pamoja nao. Amen.
Shida ni nini sasa? Aya, uliona wale haukuona wale wa mingi? Sifa kwa Yesu. Macho inaonaka venye roho iliona. Hautaonaka zaidi ya roho yako. Bile venye roho iliona njo macho inaonaka. Shida hauone kwa sababu roho haiyaona, na roho haiwezi ona na hauyataka kuona, na kutaka kuona ni kuamua kuona. Kuamua kuona ni kupanga ndivyo nataka ona. Sio kupanga, nataka nione nini. Amina, amina. Ahadi ya Mungu inakufunguaka macho ya kiroho ikupeleke kwenye utimilifu wake huko. Juu ahadi ya Mungu haitimiliki yake fasi yote. Kama watu wanateseka na wako mwa ahadi ya Mungu kwa sababu hawaende pale kwenye ahadi inatakiwa iwe. Wasuria walipanga kuua Waisraeli, lakini alikuwa nabii. Sema nabii. Haleluya. Alikuwa nabii, alikuwa anatoa siri zao nje. Unatakiwa kutembea na nabii wa Mungu atakaye kuleta pembeni ya Mungu kila siku ya maisha yako. Nabii mkuu anaitwa Yesu Kristo, ambaye kwake tunapata unabii inayotufanya kuwa karibu na nani? Karibu na Mungu, kwa sababu kilalo tulio nayo inayotupeleka kwa Mungu kila siku anaitwa Yesu Kristo. Hii ni kilalo, na katika dunia kuna watu Mungu aliumba akawafanya nini? Vilalo. Sasa ukishindwa kuwa kilalo kuunganisha watu wawili, usiwe kibambazi kutenganisha watu wawili. Amina, amina. Sifa kwa Yesu Kristo. Na wakapanga waende kupiga sasa ule nabii, kwa sababu watu wengi hawaingii mu ahadi ya Mungu, kwa maana walishakazimisha taa ya unabii mu maisha yao. Muvitu usicheze yake, hapana chezea unabii, la prophecy. Ukizimisha maisha yako, unazimisha na maisha yako. Kwa maana kuna kijana alikuwa anachunga kondoo anaitwa Daudi.
Lakini kulikuwa mpango wa Mungu, kulikuwa ahadi ya Mungu, kulikuwa neno la Mungu kwamba atakuwaka nani? Mfalme ataongozaka. Na kilichomchelewesha ni kukosa unabii utakaomuinua. Sema unabii unainuaka mpaka kukiti ya ahadi yako. Haleluya. Prophecy inakukamataka, inakunyangula, ni kama ascenseur inaenda kukalisha kwa ile kiti ya ahadi.
Ndio, iko kweli.
Huwezi vivre promesse ya Mungu na hauko mu prophecy ya Mungu. Sifa kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Na wakasema hivi tunashindwa kumumaliza ni kwa sababu kule huko profete, kule huko nabii anawalinda. Nikukumbushe kwamba hauwezi fanyikiwa kutimiza ahadi ya Mungu kwa maisha yako mwa misukosuko, ni mpaka kwanza upate ukingo, na huwezi pata ukingo kwa namna yako ulifabrike. Utaishi ukingo kwa namna ya Mungu. Mungu ndio anajua kisa atakulinda. Mungu ndio anajua njia yenye adui alitenga akupitishe njia yenye hakuna adui. Mungu iko na GPS ya mbinguni yenye inajua wachawi na kuwalokalize. Anakuambia leo ukienda hapa utaumia, pita hapa. Hata safari iwe ndefu, kama ndio itakupeleka kwenye ahadi ya Mungu, vumilia urefu wa njia, ukifika utacheka kuliko ufike mapema kwa maumivu. Kuna watu walifika mapema, lakini kwa nini?
Kwa maumivu.
Epuka kufika mapema. Kwa nini? Chelewa kufika, lakini ufike ulete furaha. Kwa maana kwa watu wa dunia tutapata raha, tutapata raha. Kwa Mungu tutapata furaha. Kuna watu wako na raha lakini hawana ahadi ya Mungu. Ikitimia inakupaka kwanza furaha, kisha inaleta raha. Ndio maana kuna wengine ni matajiri lakini hawakulaki chumvi, wako na raha lakini hawana furaha. Wengine ni matajiri lakini kila asubuhi wanameza vidonge, wako na raha lakini hawana furaha. Sasa nakukumbusha, ahadi ya Mungu ikitimia kwa maisha yako inaletaka kwanza nini? Furaha, baadaye inaleta raha. Sema amina. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kitu ilibidi kusudi waweze kupiga Samaria, ilibidi waanze kuzimisha unabii. Il fallait kuéteindre ile lampe ya prophétie, wazimishe unabii na manabii, kwa maana walijua kwamba hatuwaweze, kwa maana unabii iko kwa madhabahu yao ndani ya maisha yao. Na ninalamusha roho ya unabii kwa madhabahu hii na kwa maisha yako katika jina la Yesu. Kilichokufa roho ya unabii kiamushe, roho ya kutabiri, ya maono, ya ufunuo. Muombe wagonjwa, muponye watu, ishara ya Mungu ifuatane na kila anayeamini hapa katika jina la Yesu. Hii ni unabii ya Yesu kwamba kila anayeamini ishara, miujiza itafuatana naye. Kukosa ishara na miujiza ni matokeo ya kutokuamini. Haleluya. Wakasema tufanye mpango, tuue kwanza nabii. Na mfalme akasema mulocaliser kwenye iko, tupige avec objectif, tusipige pige hovyo hovyo, tulenge, twende na lengo. Niko mimi nasema kila mwenye kwa analenga maisha yako alishakosa, alishakosa. Maana Isaïe 54 inasema toute arme forgée contre moi est nulle et sans. Inua mkono sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila silaha walitengeneza kuharibu maisha yangu inabomoka saa hii, haitafanikiwa katika jina la Yesu. Uko mtoto wa ahadi, mwana elaka kufa kate, mtoto wa ahadi mwenye anakulonga alisha rater, mwenye kwenda kuharibia maisha alisha rater. Juko mtoto wa nini? Wa ahadi. Shika ahadi kama ahadi, ahadi inalindaka, kwa maana ahadi inaletaka uaminifu kwa Mungu. Kila mtu mwenye kwa ahadi anaishi nini? Na uaminifu inalindaka. Ndio maana Danieli walimtupa katika pango la simba. Maandiko yanasema alikuwa mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu, na alikuwa mwaminifu kwa mfalme. Bakakosa kosa. Mtu mwaminifu ni mtu mwenye hana nini? Hana makosa makosa. Epuka maisha ya nini? Ya makosa makosa. Maana maisha makosa makosa itaharibu uaminifu wako. Na uaminifu ukitoka, ulinzi ya Mungu inafanya nini? Inatoka. Ulinzi ya Mungu ikitoka, ahadi ya Mungu inasimama. Ahadi ikisimama, maisha inaharibika. Maisha ikiharibika, unakufa mapema. Kumbe wanaokufa wanafanya nini? Wanajiua wao kuharibu nini? Uaminifu.
Ndio maana Yusufu akasema haiwezekani nimkosee Mungu. Haiko habari ya utakatifu, ni habari ya uaminifu. Kuna mtu mwenye anaweza kuambia habari yake, unakataa na wewe kuitangaza kwa sababu ya nini? Ya uaminifu wako. Habari mbaya isitoke kinywani mwako. Kwa kuchunga uaminifu wako, unakataa kuwa porte parole wa shetani kwa maisha ya mwingine. Sema amina. Haleluya. Wakasema twende tupige nabii. Cible yao ilikuwa ni nabii. Cible ambayo adui atapiga maisha ya watu wa Mungu wengi ni roho ya kupenda Mungu. Una vile watu wengine washakachoka Mungu, na ukimuuliza kwa na masababu. Bali jua kwamba vile unapenda Mungu hawezi kukumaliza. Batakumaliza mardi ulienda omba, bali tuma mapepo ilikutana na moto, vendredi uliomba, dimanche uliomba, ulitoa cha kumi, ulitoa sadaka. Kila njia bana kutafuta amo, bana kukosa. Kile watafanya nini? Ni kutembelea uaminifu yako, bakudeconnecte kwa Mungu, bakuonesha kwa Mungu ni kuomba. Mungu alishaka chelewa na angekuwa Mungu wako kama bilishaka kuwa hivi. Ndakukumbusha kwamba mkate ya njiani haiwezi kufikisha na kuamua safari. Wanaweza kupatia mkate wa njiani unikulia kunyumba. Mkate wa njiani utakuwa mkate wa njiani ukiamua kuanza safari. Wakasema tutafute yule nabii. Wakaenda kutafuta nani? Lakini tulenge, wakasema tuma kwanza watu waende waespione, tujue wapi njoo iko. Wakamkuta iko Dotani. Wakasema kama mnaona pale, hatutamchunga, hatutamzingira yeye peke, tuzingire mgini yote. Yaani ile kilima yote. Nilikukumbusha wakati watu ambao wanafanya complot, unaweza kufa kwa ajili ya mwingine. Njoo useme ule haiko mimi niko nafuata. Mama ndio anaelewanake na mwenye hapendi mamako na wewe anaweza kukuua. Tulisoma kitabu ya Yohana ile siku kwamba Wayahudi walisema na makuhani tumuue Yesu. Lakini haiko Yesu yeye peke, tumuue na nani? Na Lazaro. Maana Lazaro akiwakia mzima, temonyesha Yesu itaendelea. Kumbe beba na kuchukia, banachukia na watoto yako. Beba nachukia kanisa, wanachukia askofu, mzee na waimbaji. Ukiona kama wako rafiki wa adui wa askofu wala wa mzee wala wa Lesherbe wala la Voix de l'Evangile, utakufa sawa na kosa ule. Balisema tuue na nani? Tusiepargne bibi taleta ushuhuda ya. Amina, amina. Haleluya. Ndio maana anayetangaza uadui na umoja humu ameshatangaza uadui na wote. Ule tu ndio mlango yenye alifungula, lakini iko deja adui wa nani? Wa wote. Juu akikosa ule atasema mkamate kwanza na ule naye. Hawataingia mardi wakati fulani alikufa. Sasa fulani anasema haiko dosia yangu. Sema nakupiga mardi hakuna nini? Kuna maombi. Sina wanakoma kwanza leo baliomba kuingia maombi leo. Kumbe ona kufa tu tusingie mwenyewe. Lakini nilikuwa nasema vikuconcerne. Tuue Lazaro na kwa sababu hata tunaua Yesu, ushuhuda kwamba Yesu anafufuaka itaendelea kuongelewa kama Lazaro iko. Ndio maana sio nashuhudia, nashukuru Mungu alinibariki ndoa, alinibariki watoto. Directement ule mtoto anakuwa adui, ile ndoa inakuwa adui. Kwa maana ile ndoa ikikua, Mungu wa Siloamu atamwabudu. Unaona ule alilongea kama Siloamu, ule alizaliwa kama Siloamu, banaanza atakiwa ile mtoto kuharibu ushuhuda. Inua mkono sema Bwana Yesu, wasiharibu ushuhuda yangu katika jina la Yesu. Sema amina vizuri hapo. Twende tupige huyo nabii. Lakini haiko yeye peke, na mugini mzima wakatuma majeshi wakazingira. Maandiko inasema nabii angali mkitanda, Elisha anapumzika, Gehazi mtumishi wake akatoka nje, hakulaga saa alitoka, akarudia na habari ya kuvunja moyo. Ndakukumbusha sasa, unaenda wewe peke ndio unarudisha kuleta mamikorogo mikorogo. Ukwenda laga mbele ya kwenda, utakwenda kuta vitu vitengemana. Anaenda hakulaga, anarudia, mzee unalala, ile mnabii inaisha, ule Mungu alituambiaka binaisha, vyenye mimi naona. Wewe ndio uliona, mimi sikuona. Na mimi unaogopaka usiweze kama mimi naogopa. Msinilazimishe. Kila mtu anaogopaka selo macho yake.
Ndio hata mtu kufanya oh, anafanya nini? Anaogopa nini? Sauti ya nini? Ya oh. Ndio maana wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanaani walipigana nini? Vita. Kwa maana dunia iko codée, iko inajengewa nini? Madhabahu. Iko sauti ya kufanya nini? Ya kushitula. Mungu aliambia Kaini, kote kutapita ukipanda usivune. Ile sauti inakaushaka ardhi. Ikabidi kupigana. Sema ndapigana. Ukitia mikono hivi ahadi itatimia. Ahadi inatimia kwa uliamua kufanya nini? Sasa pale kujifanya legelege. Oh, unaona mie habanyonake yako ndio Yesu anauliza mgonjwa. Unataka kupona? Oh, sina wangu. Haiko kesho sina wangu. Ni ndio wala usiletee Yesu maswali. Mpe jibu yenye anataka. Unataka kupona?
Ndio.
Hauwezi kuwa na jibu yenye iko direct na roho iko maulizo. Juu inabidi uulize tena roho yako. Niitike wala nikatale? Eske haiko piège par hasard, haiwezi kuwa mtego. Unaona roho inaanza ku Haleluya. Akamwambia, hapana kuogopa, walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale. Nini lipatia Elisha uhakika? Alijua niko ahadi ya Mungu, na hivi niko ahadi ya Mungu, kila silaha watakonipiga haitafanikiwa. Kuna mtu mwenye kwa ahadi ya Mungu, ujiambie kwamba siwezi kufa. Utaenda kanisa nini mbinguni? Benye Mungu alikuitia kufanya, ushavifanya? Oh, ndajiendea mbinguni kufanya nini? Mbinguni kuna wazee 24. Wewe ushakuwa na miaka ngapi? Ukifika kule hauna nafasi. Juu ni mbingu ya wanani? Ya wazee, wakina Ibrahimu, wakina Isaka, wakina Yakobo. Kuna mitume. Wao uko nafasi gani? Tumikia nafasi yako kwa kutaka ahadi ya Mungu itimie. Ahadi ya Mungu iko na kazi ya kwanza kwa maisha yetu, kuvunja cycle ya malédiction, kukata ile lignée ya laana. Hata kama kuna laana kwa kizazi, hata kama kuna laana kwa familia, unapoingia kwa ahadi za Mungu, ahadi za Mungu kazi ya kwanza kufanya nini? Inakutoa, inakutia kando ya ile. Ahadi ya Mungu iko na kazi kubwa sana. Haleluya, haleluya. Ndio maana unakuta wakina Ibrahimu anazaliwa na baba anaitwa Tera. Lakini Ibrahimu alipoamini Mungu, kwa Mwanzo 15 Mungu akafanya naye agano, Mungu akafanya naye kazi. Kwa Mwanzo 18 Ibrahimu akafanya nini? Akazala. Ile laana ikafanya nini? Ikakwepa. Ni kusema ahadi ya Mungu inakwepeshaka Mungu wetu kutoka mlini mulaana ya kizazi. Una haki ya kuingia mwa ahadi ya Mungu. Sijui nini kinakufuata, sijui kwa familia yenu kuna nini, lakini ukiingia mwa ahadi ya Mungu ile kitu inafanya nini? Inatoka. Kitu ya pili, ahadi ya Mungu inakupatiaka nguvu ya kuamini Mungu. Ukiona uko unahangaika hangaika muimani, ni kwa sababu hakuna ahadi maisha yako. Hakuna nini? Unajua, nakumbuka kwa kile kipindi cha nyuma nyuma, nilikuwa na kijana alikuwa ananitembezea pikipiki. Akaacha ile pikipiki, akasema anaenda naye Mukungwe kuchimba madini, kuchimba oro. Siku aliingiaka, kilime kikatika, ikamfunika. Anakimbia ya moto yake alikuwa anakula kidogo kidogo, anaenda Mukungwe, anafanya nini? Anaisha. Hii inakuwa ni roho ya kukutosha mwa ahadi ya nani? Sasa ukiona uko na roho ya kuchukia mtu bila sababu, ukiona uko na roho ya kuchukia Mungu bila sababu, unasikia uko na mahasira yenye misingi, ukumbuke kwamba ahadi ya Mungu kwa maisha yako iko muvita. Na inafaa kukatala ile. Oh, mimi niko na maepisode, unakuwa série. Mimi niko na kazi nikilamuka sipendaki nisalimie mtu. Wewe unakuwa série ya bashinwa. Juu ya série ya unaona hapa, kushuka hapa, banene refuge inaonekana tunaruka 1000 kilomètres. Na banaleta sauti, "Ah!" Mpaka wewe unaangalia unaogopa. Acha kuogopea maisha yangu ni série. Ni maepisode tu. Inaweza kuwa ni épisode ya kula kama uchunguo, siongee. Kuna épisode ya matilapia. Mwa ahadi ya Mungu mko ma épisode. Kulala kusaki, kulala kukitanda yenye haina matelas, kulala kumatela, kulala mu étage. Ni ma épisode. Sasa usibakilie épisode moya. Juu film moya inaweza kuwa ni épisode 200. Ukibakilia kusaka 80 huko 260. Mambo yamebadilika.
Ongea mambo yangu, ongea ya sasa, ya jana yamepita, mambo yalisha badilika. Ahadi ya Mungu inaenda ina changer maétapes ya maisha. Leo mgonjwa, kesho mzima. Leo wanakufukuza kwa masomo, kesho diplômé, kesho diplômé, kesho kazi. Maisha inaenda kama ahadi ya Mungu ni step by step, hatua kwa hatua. Nakwambia ni hatua. Ambia jirani usinihangaikie, ni épisode hii. Usinihangaikie, hii ni épisode. Na usinililie, ni épisode. Mimi nangoja tu tutourne tu. Ni courant ilienda. Stima ilikatika, film ikasimama. Naita Yesu ambaye ni taa ya uzima, haleluya. Namuita ambaye anaitwa nyota ya asubuhi, akiangaza film inafanya nini? Na mimi na changer épisode. Ndio maana Yesu alimwambia wale mama, msiniogopeshe. Msinililie, jililieni ninyi na watoto wenu. Msinililie mie, mnaona vyangu ndio vya grave. Sema mtoto anaisha kabisa. Ya. Balikuwa na shambana bwanake tuliona ba anaisha. Ah, usinililie. Wewe angalia yako kwanza. Elisha akamwambia usiniogopeshe. Unajua mtoto akianguka, mkinyarara anamwambia komera. Kaza na hata leo. Wewe mtoto akianguka ni mtu. Na so kumbe mimi nafanya nini? Mwanzo mlimuogopesha. Ikiwa jana umeacha kuniogopesha ogopesha. Usiniambie vya ya dolari. Usiniambie vya magonjwa iko nguvu. Acha kuniogopesha. Benye uko naona wewe. Usinilazimishe nivione. Gehazi akamwambia, Bwana, tutafanya nini? Ole wetu. Akamwambia, ah, nyamaza. Usio. Shida ni macho yako. Kisha akasema, Baba, umfungue macho aone. Gehazi akatoka akaona majeshi na farasi za moto. Akasema, Bwana, uko hapa unachelewa. Si wakamate zimbweha zote wapige fimbo. Ah, wewe ndio maana uonake pupa iko. Pupa iko. Yaani Elisha aliwaona depuis zamani wa malaika yuko pale mipanga na moto, iko na nguvu ya kusimama. Wazee mambo yakiharibika wanameza hewa. Watoto mambo yakiharibika wanalalamika. Tofauti hiyo kati ya wazee, watoto mambo yakiharibika, wazee mambo yakiharibika. Bwana sema amina, lakini unajua kama nyumbani hakuna chakula. Bwana sema amina, haleluya. Lakini ndio vile sio Mungu ashaka tu wakati Mungu iko wapi? Mungu iko macho yako ndio. Sifa kwa Yesu. Mimi nashangaa Mungu aleta Ibrahimu baba wa mataifa. Mtu mwenye azalaka hata mtoto mmoja anamuita baba. Banaita Gedeon voyant héros. Ayapigana hata vita ya mquartier, lakini Mungu anamuita héros. Ni kwa sababu gisi Mungu anatuonaka haiko ndio sisi tunakuwaka. Mungu anatuonaka wa ajabu, lakini wewe unajishusha. Acha kujishusha. Akaona sasa, bwana wangu Elisha, piga hapo, piga. Wanatusumbua usiku mzima tusinzie mafarasi yako. Piga hapo. Elisha akasema, haiko problem kufanya nini? Sikia, mtu wa ahadi hana kisasi. Unataka Mungu atimize ahadi yako? Acha roho ya kisasi. Elisha akaendea yule komanda akasema, Bwana, mko hapa. Elisha akasema kitu ya kwanza ni wakomesha, mko wa vipofu nyie wote. Bako nani? Bwana tafuta Elisha na Elisha anaongea nao, na hawezi mgusa. Kisha Elisha akamwambia, nyinyi vipofu, twende. Bakaenda mpaka mfalme wa Samaria. Mfalme wa Samaria uko hapa, baadhi yako wote hapa. Mimi nakuletea majeshi na mafarasi. Question ni hii. Ushawapiga upofu, uliwaongoza hiyo milima. Mimi nasema bakwe vipofu kwa maisha yako, lakini bakwe naona vyao. Ni vyako katika bakitafuta nyumba yako wasifanye, bakitafuta watu wako wasifanye, bakitafuta babo bakulane abo bauane abo shimo balichimba badumbukie na itokee katika. Mfalme akasema, bwana wangu nabii, ndio maana mimi napenda kukua na wewe. Mulete mipanga. Elisha akasema haiko juu ya mipanga, tunataka tubadilishe kwa upole. Unajua kama kuna mtu mwingine mwadibishe kwa upole, umwadibishe, lakini kwa nini? Elisha akasema mpatie baba soda mai, muwape na chakula na wafungule macho. Mungu bakasha tuko mkatikati ya kapitali mwedikota ya majeshi na mbele ya mfalme adui na ule profeta tulikia naye iko bakata mikono hivi. Elisha akasema hatutaki kuwa mkule mshibe na mrudie kwenu, mwambie mfalme wenu kama huku unabii huko.
Maandiko inasema tangu ile siku vita kati ya Samaria na Israeli, bakasema hapa watu tukipangana pangana nao. Mwana elaka babundisaka ete mwenzangu akikuwa ahadi ya Mungu achana naye. Ukichokoza ahadi ya Mungu itakuikalisha kuvumbi. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa maana wanachokoza chokoza walio na ahadi za Mungu. Unaangalia episode yenye iko hapo unaiongea. Sasa episode inapita unakosa kupata msaada kwake. Mnaona tutabakisha wote hivi. Ni maepisode itapita. Na hatujui nani watakuwa mbele kesho. Hata wana system ya lokolo. Hii mugulu haiwezi enda bila hii. Sasa hii kiende kijivuna ingoye pour que itambuke ife nini? Ndio system ya nini? Ya dunia. Tuko mu system ya kaloke kidogo mkono yako kidundisha. Niko nasema bakudundishe tu. Watajua kimo yako kidunda. Haleluya. Ahadi ya Mungu ikitimilika kwako, kimo yako itafanya nini? Itaonekana. Kimo yako inavichama munini? Mwa ahadi. Usitoke mu ahadi ya Mungu utapoteza identite. Weka hiyo neno. Ukitoka mu ahadi ya Mungu unapoteza identite yako. Tusome andiko ya pili mwisho, Deuteronomie 28:10. Kumbukumbu 18:10. Kwa maana leo nilijua nitahubiri tu 30 minutes. Amen. Haleluya. Sifa kwa Yesu. Dakika 30, jipange vizuri tu kwa sababu mimi sichelewi. Amen. Kumbukumbu 18:10. Nataka nikukumbushe kwamba lazima kuweye kuwe alama. Tusome baba.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na mataifa yote ya dunia wataona ya kuwa umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuogopa.
Amen.
Amen.
Rudilia ile neno. Sikia andiko vizuri.
Na mataifa yote ya dunia
Na mataifa yote ya dunia, yaani mataifa yote ya dunia
wataona ya kuwa umeitwa kwa jina la Bwana,
bakitambua uko Mungu, bakitambua Mungu muweye. Batafanya nini ba?
nao
Nao
watakuogopa. Amen.
Hautabambia mniogope, hautabambia baogope. Na mwanagusa yako analungula na itokee kwa jina la Yesu. Kila mtagusa yako moto mchoro. Haleluya, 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 haleluya. Lakini condition uko na nani? Na Mungu. Na wakimtambua, wamtambue. Usijiambie niko na Mungu hapo. Ujiambie niko na nani? Na wakiangalia bamuona, banaogopa. Lakini hawatakwambia kama tunaogopa. Batatingiza tu hata kuku kichinja inapiganaka, haiko juu itaishi, ibachafule. Mfanye hange na mashaka katika vichwa ya imani, kazi yao ni kuchafula wengine. Haleluya. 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 Watakapotambua huko na Mungu, aseme watakuogopa. Lazima tuwe na Mungu ili wafanye nini? Tu mapepo mapepo tungine tutaogopa juu tunakuta kwa nini? Obi fulani alisemeshaka tena sasa kuogopa. Alikuloga ndefu haulogeke na kimbia. Bwana wewe uko mtakatifu kushinda Yesu Kristo, unaenda kumtafuta. Juko mtakatifu kushinda Yesu, unaenda kumtafuta. Na unafanya kiporo. God pardon, ulinisikiliaka nini? Hakuna kitu. Wengine wakienda waambie uende salama, goodbye. Yesu na yeye alikimbia. Maandiko inasema kwamba Kalebu alipopewa Hebroni, maana Musa aliambiaka Yoshua, wewe hivi mnaenda kule, wewe Yoshua upatiake Kalebu nchi. Kalebu alikuwa na miaka 10, 40 years, 40. Ikapita 45, ahadi ya yatimiyaka juu Kalebu haikumbushaka Yoshua. Yoshua akagabula nchi bila kukumbuka nani? Kalebu. Ijapokuwa kwa promesse kama Kalebu atafanya nini? Kalebu anapiga 85, 45 inaongezeka. Na kukumbusha kwamba ahadi yako inaweza timia hata leo. Ni wewe ndio ungali Kalebu unasinzia. Unangoja Yoshua akumbuke, Yoshua hawezi kumbuka. Maproblemu yako mingi, wewe mkumbushe. Kalebu akamwambia Yoshua, lakini pardon, nilikuwa nakulomba audience mzee. Kwa ile wakati tulikuwa tuko vijana mimi na wewe mbele ya mzee wetu Musa. Alisema kana mtu anipa nchi. Na mimi nakuwa ni miaka 85. Sioni hata ide. Mimi naanza kufa. Nilikuwa kukumbusha ahadi yangu. Ni kusema ahadi haiwezi timia na Oh, ahadi ni deni. Si ulishaikumbusha? Ulishakaikumbusha? Tukumbushe Mungu leo ahadi. Yoshua akasema ndio ni, lakini mbona nchi yote nilishakafanya nini? Nilishakagabula yote. Ulichelewa kunikumbusha. Kuna bakia nchi hii ni Hebroni. Tena ndio kwenye maadui banapitaka kwa atake. Kama utaweza, kama nikukumbushe muimani hamuna vya teketeke. Kila kitu inaomba kufanya nini? Ndio maana uache maroma muimani. Ile ni mafilme. Hata filme ya Bahindi muimani. Acha vya baganga muimani. Acha vile vya banani muimani. Imani ni kujipanga. Juu uko nafanya maroma, Biblia inasema hata mapepo zinajua Yesu kwa kutetemeka. Acha makomedi muimani. Jipange. Kalebu akasema unipe pale. Yoshua akamuuliza kitu ya pili, unakuwa na 85 utaweza pigana? Kalebu akamwambia Yoshua, kitu sikupotezaka ni nguvu ya vita tu. Miaka ndio inazongea, lakini nguvu ya kupigana pima tu, nipe pale. Yoshua alipotangaza tunapatia Kalebu Hebroni, maandiko yanasema usiku ile ile maadui wakakimbia. Bakasema tunajua Kalebu mastrategie ya vita. Mtakuja asubuhi hatuko, twende. Haleluya! Naongezea maisha yako nguvu katika maombi. Maadui wakisikia habari yako wahame, wakimbie, watoroke, magonjwa itoroke, mapepo itoroke, wachawi watoroke, kwa sababu Yesu tuliyemwamini akiwa ndani yetu wataogopa, lazima waogope. Kaza imani, Mungu aonekane, watakimbia wenyewe. Hauna haja kuwashambulia, wao peke watakimbia, kwa sababu Mungu tuliye naye ni Mungu wa ajabu. Yeye ni ngurumo, yeye ni moto ulao, akiongea watahama. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, uwahamishe maadui zangu, waache maeneo yangu katika rikandorosekeria. Kila yako waliokamata waache, ikiwa ndoa waache, ikiwa maisha waache, katika sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuanzia leo waache maisha yangu. Amina, haleluya, haleluya. Ahadi inaweza chelewa kutimia, lakini ikitimia inakupa heshima. Hauna heshima juu ahadi yatimia. Leo Mungu atimize ahadi upate heshima. Sema amina. Inuka tuombe Mungu. Arasabosha.